Kupitia Black Media weekend kwetu imekuwa ni poa kuona Bongo Flava mziki unazidi kuwa poa zaidi. Wiki kadhaa nyuma nilikuwa nimetengeneza story kuhusu Konde, lakini siku tatu nyuma pia nilimzungumzia Harmonize kiukubwa namna gani afanye, na hizi siku mbili za hapa Harmonize ameachia track audio, lakini pia sasa hivi tumepata video ya Kidedea. By the way, congratulations Harmonize kwenye upande wa video, investment imeonekana japo Harmonize inabidi ujanja ujanja sasa tupunguze. Kama tunafanya video tuweke gharama kweli na tuweze kubadilisha seti ziwe za uhakika, sio zile seti za kujirudia pale pale na nini, mazoea, si ndio bana? Ila nimependa kuona Konde kuna namna fulani anatamani sasa mashabiki zake waweze kuenjoy kupata good music, lakini pia kuna namna anatamani kulikimbilia soko kama Diamond alivyofanya. Harmonize ni copy ya Diamond kimziki kabisa kabisa, yani ni copy ya Diamond kimziki, lakini tu Konde ameshindwa kuendana na nyakati ambazo Diamond amepitia, lakini ukimtazama struggle za Konde, unaona kabisa ni Diamond part 2 kutokana na mtiririko wa track anazoziachia, the way anavyofanya mziki wake, akiamua sometimes kuswitch kufanya mangoma ngoma fulani, unaona yeah man, huyu ni Diamond, tunasema Diamond Junior unanielewa vizuri. Lakini Kidedea video inaweza ikamfanya Harmonize akapata nafasi nyingine tena kwenye mitaa na watu wakamtazama kwa muda mrefu. Ni video fulani hivi na ugangster mwingi, humo ndani kuna shakers, japo video haina content. Unajua this time video nyingi huwa zinatengenezwa na content, ndo moja kati ya masoko duniani ambayo yanauza zaidi. Video ina content, ngoma hiyo ina content, watu ambao wanaweka pale pia wawe wanauza. Lakini sasa hivi vyote ukivifanya lazima uwe na hela. Kama huna pesa utafanya maungo maungo tu ya hapa na pale ili maisha mengine yaendelee. By the way, congratulations kupitia Black Media. Sisi tunazidi kuwapa mashavu wale wote ambao wanazidi kufanya maisha yanazidi kuwa mepesi, lakini tunamshukuru Mungu kwa kutufanya tunazidi kuenjoy zaidi. 2025 hatukupimii burudani, tunakupa burudani kutokana na nyakati ambazo zipo sasa hivi. Sisi tunasema wewe ni wa kwetu na sisi ni wewe, tuenjoy zaidi.